Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani ya Sura Ar-Rum, tukafika aya 40. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kama tulivyosema kwamba hii aya inahusu aqida, maana inatuelekeza kwenye aqida na imetutajia mambo manne, atwar, mambo manne. Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ambaye alikuumbeni. Thumma razaqakum, kisha kakupeni muda ya kuishi katika dunia hii pamoja na kukupeni riziki. Thumma yumitukum, kisha anakusheni mnakufa. Baada ya muda kumalizika, Allah subhanahu wa ta'ala atakufisheni, maanake atakuweni, mtatoka katika hii dunia, mtakwenda kwenye maisha mengine ambaye maisha ya kibarzakh. Thumma yuhyikum, kisha atakuhisheni, atakufeni upya kabisa. Mambo mangapi? Mambo manne. Mambo mawili kaitaja kwa sigha ya almadhi na mambo mawili kaitaja kwa sigha ya mudari. Allahu alladhi khalaqakum, kakumbeni madhi, sikumbeni tayari. Thumma razaqakum, kisha kakupeni muda ya kukaa hapa. Yote haya moja imepita na moja kama ilipita pia, lakini kwa watu wengine, lakini watu wengine ishapita. Mababu zetu, mababa zetu, wazee wetu, maulama wetu, ishapita kwao, mazali ishapita kwao, na sisi kama ilivyokuwa ishapita vile vile. Maanake ishapita kitu gani? Hii muda, au sio? Thumma yumitukum thumma yuhyikum. Tukaeleza kwa ufupi khalq na riziki, mambo mawili tushataja haya, inafahamika vizuri eh? Maana sehemu ya kwanza tushataja, sehemu ya pili tushataja, riziki tushataja, au sio? Maisha ya kukaa hapa duniani tumeshataja. Thumma yumitukum, hadha huwa at-tawr athalith, ni sehemu ya tatu. Atakufisheni na mtakufa.
Na kama tulivyosema, mambo mawili kwa sigha ya almadhi na mambo mawili kwa sigha ya mudhari. Hii mwitukum kwa sigha ya mudhari. لأن سمع الخطاب في كل مكان أو الذي يقرأه على نفسه هو في الطور الثاني. وسبب khitab mazungumzo yapo kila mahala, mazungumzo haya na kila mtu anajua. Au mtu anajisomea mwenyewe na anajijua kama yuko katika at-tawr athani, au sio? Min al-atwar al-arba'a, katika sehemu ya nne. Fahuwa makhluqun marzuq, anajua kwamba yeye kaumbwa na vile vile anapewa muda yuko ya kuishi pamoja na riziki, walakinahu sayamut, lakini atakufa, wa yahya, na tafufuliwa. Hiyo kufa marat ala, imeshapita kwa wazee wetu. Fa antum la tushikuna fi kaunikum makhluqin mawjudin, hakuna shaka kwa mtu yote vile kwamba mtu kaumbwa na halafu baada ya kuumba wapo wanapatikana, wanaonekana. Wala tushukuna annakum turzaqun, hakuna mwenye shaka kwamba anapewa muda ya kukaa hapa duniani na kupewa riziki. Nani mwenye shaka? Maanake tunaona kila mtu anapewa muda yake, wengine wanaondoka watoto, wengine vijana, wengine watu wazima, kila mmoja na muda wake. Nani mwenye shaka na hayo? Jawabu itakuwa hakuna. Fi at-tawr alladhi taishuna, ambayo katika sehemu ambayo mnaishi. Fa antum tufakkirun wa tasma'un wa tubsirun, nyinyi nyote mnafikiri na mnasikia na mnaona. Watakuluna watashrabun, na mnakula na mnakunywa maji. Watunamuna, mnapewa neema namna kwa namna. Wa hadha kullu dakhil fi rizq, yote inaingia katika riziki. Sawaan riziki ikiwa madia au maanawi, yote ni sawa sawa. Wamadha yajib alaykum ba'da dhalik, nini wajibu juu yenu ni baada ya haya? Nini wajibu wetu baada ya haya? Tunajua kama tumeumba, tunajua kama tumewekwa kwa muda maalum, na katika muda huu tunapewa riziki. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala akatekeleza kwetu. Ni wajibu wetu ni nini sisi? Tujue wajibu wetu ni nini? Swali inakuja, wajibu wetu an nu'mina billah alladhi khalaqana walladhi razaqana. Wajibu wetu sisi tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yupo huyu ambaye aliyetuumba Na huyu ambaye anayetupa riziki. Wajibu yetu sisi tumwamini kwamba yupo. Watuminu bi annahu sayamitukum, na tuamini kwamba yeye atatufisha, atatuondoa. Thumma yuhyikum, kisha atakufeni upya tena. Fala budda min almaut walfana, hapana budi na kufa na kuondoka, hapana budi hapa. Imani hiyo ni imani inataka imani kama unavyoamini tatu ni nusu ya sita. Tatu, mtu anashaka kama tatu si nusu ya sita, basi inabidi tuwe na imani hiyo. Na hii mauti hiyo ambayo ya kuondoka ni wajibu kuamini, in lam nadhukhu faqad dhaqu abauna. Hii mauti hii ikiwa sisi hatujaionja bado, basi wazee wetu waliopita tayari wameshaionja, washaondoka. Wa ajdaduna, na mababu zetu, wa aqaribuna, na wale walio karibu tayari wameshaondoka. Sasa imani, kuna imani zaidi ya hayo. Kuna imani ambayo yeye kwamba utaishi. Iko imani hii? Hakuna. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakuna kupunguziwa temi yoyote, hata ikiwa saa au dakika au dakika tano, hakuna. Wala maanake hapunguziwi wala hauzidishiwi. Ikifika wakati wake mtu akuondoka, ataondoka tu. Mwingine anaweza kuwa mzima kabisa akapata ajali mara moja akafa ghafla, na anategemea na mahesabu huko mbele ya kujenga, kuendelea kuishi na mahesabu yake, lakini ghafla. La yastaqdimuna sa'atan wala la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Innaha qawafilun tamuddu, qawafilun tamurru baina aidina, vikundi kwa pita tunaona watu wanavyoondoka. Sasa kweli wewe kama una akili utaamini kama utabaki? Haiwezekani hili swali. Hawa qawafil nahmiluha ala aktafina, siku zote watu wanakufa na tunawabeba juu ya mabega yetu, tunakwenda kuwazika. Waniwaddi'uhum biturab, tunaagana nao kwa kuwafukia. Fala shakka fi almauti abada, hapana shaka kabisa na kufa hata kidogo. Hii mauti hakuna mtu mwenye shaka naye, kuumbwa hakuna mwenye shaka naye, kupewa muda hapa duniani hakuna mwenye shaka naye, na kufa hakuna mwenye shaka naye. Inakuja kivumbi sasa kwenye kufufuliwa sasa, ndio hapa kivumbi hapa, ndio balaa kubwa hapa. At-tawr rabi ya nne, hii ndio ni kivumbi.
Kuna suala katika darsa tuliyopita, maanake tushazungumzia mambo matatu katika mambo manne, inabakia moja. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum. Sasa kabla ya kuingia kwenye thumma yuhyikum, kabla kuingia kwenye yuhyikum kuna swala. Naam,
Mimi nilikuwa najiuliza katika roho yangu, kwa mfano hawa wenzetu wa Palestina kama Hamas, hawa ni wacha Mungu, lakini imekuwaje?
toa sauti kidogo.
Na Mungu anasema mkimnusuru na yeye atawanusuru. Mbona inakuwaje sasa wanaondoka makundi kwa makundi? Yaani Mungu amekataa kuwanusuru.
Ya akhi Sheikh Abdullah, wataka nusra zaidi walioipata? Nusra kubwa sana wanaipata na wanaendelea tu kupata nusra. Wewe huna habari? Muujiza mkubwa sana. Gaza, Falastini wamebanwa na dunia mzima, wanapigana na dunia mzima, hawana silaha. Silaha ya kisasa kabisa, hawana silaha, hawana dola, wanapigana katika dunia ya ujasusi. Mpaka sasa hivi hakuna mahala duniani inaifikia Waisraeli. Hakuna kitu chochote kinaweza kupita pale bila kupata habari. Watu wa kawaida, Sheikh, mpaka sasa hivi wanajua idadi ya jeshi iliyouawa katika Israeli, na wanasaidiwa na mataifa mengi na ya magharibi, wote kitu kimoja. Ni muujiza mkubwa sana. Imeletwa vifaru vya kisasa kabisa kabisa, ambayo inasemekana kwamba hivi havipigiki. Hakuna chombo itakaingia ikapiga ile faru, lakini shekhi inaingia Gaza na inapigwa, tunaona hivi kwa macho. Kitakuonesha, nitakuonesha baadaye ndani, havipigiki. Wao hawajaweza kupambana na wale jeshi, wachache sana. Kupiga kwao ni kubomoa majumba na kuwaua watoto na kuua wanawake, na ndio uuaji, ndio hiyo ndio dini yao, uuaji tangu zamani. Wataka nusra gani zaidi ya hivyo?
Jeshi imetoa nusra.
Jana nimepata message WhatsApp, katika WhatsApp yangu jana pata kutoka Oman, Sheikh Ahmad Sawafi, mnamjua? Kawahi kutembelea hapa. Ikiwa huwajui masahaba, shekhe, ikiwa huwajui masahaba, Nenda kwa Sheikh Ahmad Sawafi. Majuzi kamwota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia an-nasr qarib, an-nasr qarib. Sheikh, muujiza mkubwa sasa hivi dunia wanastaajabia watu, wataka nusra gani zaidi ya hii? Wewe umelala Sheikh, ni muujiza mkubwa sana.
Ndio Mayahudi wanaua makundi kwa makundi,
Ndio watoto wanawake, watoto wanawake, anawavizia watu masokoni, mashuleni na nini, anaangusha bomu. Ile sio shujaa Sheikh.
Uvamizi.
Sio. Naam, leta swala nyingine, hii refu swala hii inshallah. Naam.
Mimi kuhusiana na maisha ya kibarzakh, kwa sababu hapo imeonyeshwa kwamba tunapita awamu tatu: maisha ya dunia haya ambayo yana muda, alafu maisha ya barzakh, alafu ndio hiyo tunafufuliwa. Sasa swali langu nitaka kufahamu, kwa mujibu wa maelezo nilivyofahamu mimi, kama itakuwa sivyo utaniweka sawa. Maisha ya muda dunia na maisha ya barzakh, ina maana maisha ya barzakh ni makubwa zaidi kushinda dunia.
Maisha ya kibarzakh ujiandae shekhe hapa duniani hapa. Ukitaka maisha ya kibarzakh hiyo mazuri ujiandae hapa hapa duniani. Hii muda baada ya kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala na katupa muda huu wa kuishi, ndiyo pahala pako ujiandae kwa maisha ya kibarzakh. Maanake maisha ya kibarzakh ni refu mno, ni miaka mingi sana, tofauti na maisha ya duniani.
Dunia.
Kwa hivyo maisha ya kibarzakh, watu wengi hawa mulhidin wanatia shaka mtu akifa ati atafufuliwa tena, wanashaka nayo hili suala hili, hawaamini.
Neno tunatumia Kiarabu kwa Kiswahili nini?
Mulhidin ni watu wanaikanusha uhakika, wakatimia akili zao mbovu, ndio mulhid. Ni kukanisha yale aliyokuja naye Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza, ni kama hii kufa, wakafufuliwa, wakarejeshwa tena, wao wanakanusha haya.
Unajua kwa sababu gani maana nimeuliza hivyo? Ukiangalia mtu anakufa na miaka 60, 70 au 100. Sasa ukitizama yule aliyozikwa toka 1500 na mpaka sasa, ukiangalia ishapita muda mrefu, ina maana maisha ya kibarzakhi ni ya muda mrefu zaidi kushinda maisha haya ya dunia.
Taban
Baada ya hapo ya akhera ni makubwa zaidi kushinda
baada ya akhira, baada huku, baada ya akhira ya kufufuliwa tena, halafu wakafufuliwa na mwili zao, ile mwili ile Allah subhanahu wa ta'ala atairejesha kama ilivyo na kukuongezea, maanake itakuwa itabadilika,
mwili itabadilika.
sasa.
itakuwa maanake inahimili na kubadilika kwenyewe hakuna kufa. Hapa ukimfanyia mambo ambaye ya adhabu anaweza kafa, lakini kule hakuna kufa.
Hapa hapa maisha ya kibarzakh. Hapa duniani huwa mara nyingi sana tumechanganyika waovu na wema, tuko katika mazingira wakati mwingine husalimiana. Je, maisha ya kibarzakh, sababu kuna makundi mawili, kuna kundi watu wema na kundi wabaya. Je, hawa watu wawili wote wakiwa katika maisha ya barzakh, kuna mawasiliano baina yao au
Itakuwa mawasiliano katika maisha ya kibarzakh, wabaya ni wabaya na wanalipwa shida na taabu, na watu wazuri wanalipwa mambo mazuri, starehe. Katika maisha ya kibarzakh itakuwa una starehe kubwa sana.
yani wao wanawasiliana labda watu wa
Taban wanawasiliana hata na watu walioko duniani. Wewe hukuhudhuria darsa iliyopita nyuma,
nimehudhuria hao wa duniani na wa hapa duniani na waliokufa wanawasiliana kinafsi kama ulivyosema darasa zilizopita, lakini wale watu mathalan watu mujrim ambao wana kundi lao na watu wema
wanawasiliana lakini ndio wanaonana, wanawasiliana, lakini wako mbali mbali. Sasa wako katika adhabu na wale wako katika raha.
wanaonana, lakini mawasiliano yao hakuna ukaribu, hakuna ukaribu.
Taban
Wanajua yule fulani alikuwa anamtesa duniani, sasa vipi hali yako?
wanaona taban taban. Hakuna suala leo, darasa yetu tutaingia katika thumma yuhyikum. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma
Thumma yumitu.
thumma yumitukum thumma yuhyikum. Leo tuko katika mambo ya yuhyikum, mambo manne, au sio? La, thumma yuhyikum, tuko katika thumma yuhyikum ya nne, au sio? Kisha atakufufueni upya kabisa. Hadha huwa at-tur ar-rabi'. Hiyo ndio sehemu ya nne. Sehemu ya nne, yuhyikum ba'da al-maut, anakufufueni baada ya kufa. Litalqau jazaakum, mupate kulipwa sasa. Sasa mtalipwa kwa mambo mliyofanya wapi? Katika razakakum. Maana yake ile ya hayatul barzakh ile ni nyingine na hii ni nyingine. Uhai wa dunia nyingine, uhai wa kibarzakh nyingine, uhai ya mwisho tauri rabi' ni nyingine.
Hapa barzakh wanalipwa kwa kuteswa watu wabaya.
Naam,
Au watu wabaya katika barzakh wana
wanapata shida, wanapata taabu sana.
kabla hajafika hukumu wanapataje? Na hukumu haijafika siku ya hukumu,
Ndiyo, ile hukumu ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine. Unaweza kuwa unaishi katika maisha ya raha au maisha ya shida, lakini bado hukumu.
maisha ya dhiki,
Kama wewe unakwenda mahakamani hapa, unaona je ukienda mahakamani ikiwa kesi yako nzuri
unafurahi, huna wasiwasi.
na kila mmoja akitazama kesi yako nzuri sana, lakini hujahukumiwa. Na vipi ukienda mahakamani kesi yako ikiwa ni mbaya, utakuwa na raha kweli?
Na
Wewe chukua mfano huu tu, ile peke yake wasiwasi ulionayo.
Kuhukumiwa
Utakazana, lakini moyo haina raha, Sheikh,
ni adhabu tosha.
adhabu tosha.
Kweli.
Ujifahamu hapa, litalqau jazaakum, mumpate kulipwa sasa. Wa hadha huwa at-tawr huwa alladhi ankarahu kathirun min an-nas. Hii sehemu hii watu wengi wamekanusha, na kusudia makafir mulhidin, sio wa Muislamu hawezi kukanusha hii. Muislamu hawezi kukanusha Sheikh hii swala. Idh yaquluna, wanasema hoja yao hivi, wanasema idha mitna wa kunna turaban wa idhaman inna lamadinin, katika sura As-Saffat aya ya 53 wanasema hivi, idha mitna, tutakapokufa, wa kunna turaban, nikawa sisi tena mchanga, hakuna viwili tena, naka maalafu kwa maalafu ishapita, wa idhaman, na mifupa, anna lamadinin, kweli sisi tutarejeshwa tena kufanyia mahesabu? Akili zao inawapeleka hapo, wanaliona hili jambo ni kubwa sana. Hakufikiria yeye alikuwa hayupo, Allah subhanahu wa ta'ala kamleta. Hakufikiria hayo, kafikiria huko. Sema akili mbovu hiyo. Na halafu kutengeneza kitu, kuunda kitu na kutengeneza, ipi ngumu?
Kuunda ndio
Ha?
kuunda
Kuumba ndio kazi kubwa.
Sasa ukitazama ya kurejesha, maanake Allah subhanahu wa ta'ala hashindi na kitu. Hatusemee upande wa Mwenyezi Mungu usiende huku, Mwenyezi Mungu hashindi na kitu, lakini zile akili zetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala antukhatib kwa kutokana na ufahamu wetu aliyotupa yeye mwenyewe na akili aliyotupa yeye mwenyewe, antukhatib kwa vile vile tu. Anafahamu. Sasa ukitazama kuunda kitu na kukitengeneza kile kitu, ipi ngumu?
kuunda ni ngumu zaidi.
Mfano, mtu akaunda gari, katengeneza gari, kaunda ile gari mpaka ikafika kwetu hapa. Sasa imeharibika kitu, au imepata ajali ile gari, au sasa akatokea fundi akaitengeneza, ipi ngumu, kuiunda au kuitengeneza? Yeye hakufikiria huyu wenye shaka hii na siku ya, hakufikiria hayo, kutokana na akili yake mbovu kakimbilia huku, lakini huku anakotoka akasahau. Idha mitna, tutakapokufa, wa kunna turaban, kawa sisi maanake kiwili chetu sheliwa na mchanga, ikawa tena mchanga hai katika muono wake vile, wa idhaman, na mifupa, la madinu. Je, tutafanya tutarejesha tena halafu tukafanyia mahesabu?
Atatuweza huyu, atatuweza.
Ayati nyingi ataweza hivi. Katika sura Safat aya 53. Katika hiyo aya Safat, inna lamab'uthun, yeye tutafufuliwa tena, katika aya 6. Na katika Surat Ar-Ra'd, inna la fi khalqin jadid, je, sisi tutakuwa umbo jipya tena? Maana ke jambo wanastaajabia hili swala. Ila ghairi dhalik min alayat, kuna ayati nyingi sana inazungumzia hili sana. Lakini Allah Ta'ala jamaa hadhihi al-atwar al-arba'a kullaha fi nasaq wahid. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakusanya hizi atwar hizi sehemu moja, akafatanisha fi hadhihi al-ibara al-basita, katika hii ibara nyepesi sana, lakini wallahi innaha la'azima, ni kubwa sana hili jambo, utaliona tu. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Ibara ndogo sana, lakini kuna mambo adhimu ndani ya ibara hii. Subhanallah, makubwa sana. Unaweza kusoma sisi maisha yetu tusifike mahali popote. Lakini fi bastiha amiq amiq, mambo yake makubwa mno, adhima, mambo adhimu iliyopo ndani ya aya hii. Ala hasbi tartib fi alwujud, kwa kutokana kufatanisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na utartib alkhalq walrizq imata lihya, kuumbwa na kupewa muda na riziki katika dunia na kufa halafu kufufuliwa. Wa akhbara anha bi khabarin wahid liyubayyana lana anna al-ihya wal khalq الثاني بعد الموت. Katubainishia Allah subhanahu wa ta'ala tupate kujua sisi kwamba kuumba na uhai wa kuishi hapa yote, maana baada al-maut laysa buda, hii si budai, ni uhakika. Walaysa asab wala asar min al-khalq al-awwal. Hii yote haya kupewa muda, kufishwa na kufufuliwa, yote haya sio magumu kabisa kuliko kuumbwa. Hii vyote ni rahisi kuliko kuumbwa. Kuumbwa ni jambo kubwa, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala si ngumu kwake, wala kwake Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hii nyepesi hii ngumu kwake, hapana, yote sawa sawa. Lakini sasa kutokana na akili zetu sisi aliyotupa yeye mwenyewe, tunaona hiki kitu kigumu zaidi na hii chepesi.
Tuna ufahamu.
Aha. Na sasa Allah subhanahu wa ta'ala huu taratibu anatufahamisha kwamba nyie mna shaka ya kufufuliwa, kwa nini msiwe na shaka ya kuumbwa? Na kuumba kigumu zaidi kuliko hii mambo ya kupewa riziki na mambo ya kufa na kufufuliwa. Hii nyepesi yote, mambo matatu haya nyepesi kuliko ile ya mwanzo.
Mtu ameweza kuweka hema na kuna shangaa atalivunja hema kweli.
Naam.
Hii si buda hii, wala si asar min alkhalq alawwal, bal huwa ahwan alayhi, hii nyepesi zaidi. Kama qala wa huwa alladhi yabda'u alkhalqa, katika sura al-aya, katika sura aya hii ya sura ar-Rum tushapitia kama nakumbuka, aya 27. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwanzilishi wa kuumba kila kitu, yeye ndiyo kaianza kuyumba. Thumma yu'iduhu, kisha yeye subhanahu wa ta'ala anarejesha. Wa huwa ahwanu alayhi, na ni nyepesi zaidi kwake, antukhatib kwa kutokana na akili zetu. Wala huwa al-mathalu al-a'la. Fala yasuh an yunkira ahadun minha, ay si sahihi kabisa kukanusha mtu yoyote katika mambo haya, asikanushe. Hii ni kitu cha uhakika, bali mnakanusha nyie, na katika kukanusha kwenu leteni hujja na dalili, hamna. Fallahu ta'ala dhakara hadhihi al-atwar al-arba'a, Allah subhanahu wa ta'ala kataja sehemu nne hizi kama tulivyosoma huko fi surati qadaya wa haqaiq musallama muaqqadatun biha. Hii yote kadhia hii na uhakika huo lazima ujisalimishe, kwa sababu hakuna njia ya kuiepuka. Na hii ndiyo aqida ambayo inabidi uitaqid, la tunkaru abada, haiwezekani kuikanusha kabisa kabisa. Waman ankara shay'an minha, yoyote atakayekanusha kitu katika mambo manne haya, fa innahu yudhrabu biinkarihi ardh alhayat, hii kukanusha kwake inatupuliwa mbali. Yoyote atakayekanusha basi ukanushaji wake inatupuliwa mbali, hamna hoja, hamna dalili. Lakini huu ukweli ndio huu, liannahu laysa lahu ma ya'tamidu alayhi, kwa sababu hana pahala pa kushika, hana kabisa, anaporoja tu, anazungumza tu, ana Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-An'am, kasema nini? Qul, sema ya Muhammad, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, je, mna ilmu khalafu mutupe ya kukanusha mambo haya? Mna ilmu mutupe? Jawabu yake itakuwa nini? Hamna. Na katika surati Luqman, wa minan nas, miongoni mwa watu, man yujadilu fillah, wanafanya mjadala kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mjadala huu bighairi ilm, bila ilmu wala hudan, wala hakuna uongofu wala kitabu munir, wala hakuna kitabu kenye wala kitabu munir, wala hakuna wala hana kitabu kenye kuweka uwazi mambo, anaporoja tu. Na ukitaka kukanusha jambo uwe na elimu Sheikh, ya kukanushia. Na elimu iko wapi ya kukanushia? Hakuna. Bure tu unajihangaisha, zungumza mpaka ukaukamate, lakini bure tu, haiwezekani ile jambo.
Warabata at-tawr ar-rabi' bil أطوار الأخرى fi hadhihi al-ibara al-basita. Allah subhanahu wa ta'ala kafunganisha ile sehemu ya nne ya kufufuliwa, maana kusudia katika aya hii nyepesi sana, dalilun ala anna al-ahya ba'da al-maut kal-khalq al-awwal, ni dalili kwamba kufufuliwa baada ya kufa, kufufuliwa baada ya kufa ni dalili anna al-ahya ba'da al-maut kal-khalq al-awwal, kwamba ni dalili kwamba kufufuliwa ni kama kuumbwa mwanzo. Wa rizq, na kuwapa muda na riziki, walimata, na kufa. La yunkaru minha shay, hawezi kukanusha kitu chochote. Wala musawwirun fil aqli liinkariha, na hakuwa haingia akilini kabisa kukanusha hili jambo, haiwezekani kabisa. Kisha baada ya hayo, baada ya kueleza mambo manne haya, akasema hivi: hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Halafu kasema nini? Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Haya tuliyotaja mambo manne haya, je, wewe wako katika mnawashiri maana yake shurakaikum, watu mnao wa ila nini unaofanya ushirikina, man yafalu min dhalikum, anayeweza kufanya katika haya tuliyotaja, min shay, kitu chochote. Wako wenye uwezo huu, na nyie mnawaabudu, mnawaenzi, utakuta mbali mbali. Je, wanaweza kufanya katika mambo manne hii, wanaweza kufanya hao mnawaabudu nyie au mnawashirikisha au mnawafanya ushirikina au nini, vitu kama hivyo. Katika mambo manne haya wanaweza wakayafanya, wanaweza kuumba, wanaweza kutoa riziki na muda, wanaweza kufisha, wanaweza kufufua. Jawabu yake hakuna.
Hakuna. Hayo mambo muhali.
Naam.
Sasa hapa kidogo shekhe, nitaka nipate ufahamu kidogo kati ya Mungu anasema kwamba kutupa kuishi kwetu sisi, kutupa riziki ndio kuishi kwetu. Sasa ina maana wale wanaokufa kwa wamemaliza riziki zao au bado riziki zao zipo?
Hamna, shamalizika riziki yao, wala shakufa riziki yao.
Hakuna binadamu ataishi kama riziki yake imemaliza, lakini ataendelea kuishi.
Aje anaishi katika maisha ya kibarzakh kama tunavyosema, lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata almar'u inqata amalu, kifo mtu amali yake yote ishakatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu ndio itakamfaa huku katika maisha ya kibarzakh mpaka akhira. Mambo matatu haya imefahamika: ilmun yantafa bihi au sadaqatun jariya Au ibnun salihun yad'u lahu bil khair. Mambo matatu itabakia inamfaa yeye hiyo katika maisha yake ya kibarzakh.
Kule barzakh.
Aha. Kama wewe unaishi hapa Tanzania ukaamua kwenda kuishi pahali pengine,
Marekani,
lakini ukaandaa
chakula vyako,
vyakula vyako na unataka kuishi nchi nyingine, hutaki kuishi tena hapa, na hapa wewe unayo mali na majumba, si utauza au kwenda utangulisha kule ili upate kuishi maisha mazuri, usipate shida tena. Basi na hapa kadhalika dunia na hayati albarzakh inabidi ujiandae kabisa hapa ili uishi maisha mazuri. Ikiwa tuseme mfano una mali, toa sadaka, jenga madaris, jenga misikiti, jenga, fanya harakati, itakufaa baada ya kufa kwako. Nafikiri tufike hapo. Iliyobakia ni aya hii, hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Halafu itakuja nini? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
41.
Ndio hiyo ya 40, hiyo ya 40. Bado tuko katika aya ya 40, hajafika 41. Unafahamu? Nakuja haya majibu yake, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Katakasika Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Na ikiwa wewe unafanya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu unayemshirikisha, unayemtegemea wewe, ikiwa jini, ikiwa shetani, ikiwa jambo lolote lile ya kumshirikisha Allah, anaweza kafanya moja katika haya tuliyataja, mambo manne haya.
Muhali kabisa.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika mambo manne haya, nyinyi mnahadalika kwenda wakati mwingine huko makabrini, Sharif kafa Sharif, unakwenda kuomba pale kwenye kabri ya Sharif, nijalie nipate mtoto kwa karama zako, kwa nini na nini. Yule anahitajia dua yako we, yule anahitaji kwako dua. Yule sasa hivi hana uwezo yote yule, kata amalu, katika amali yake hawezi kukusaidia kitu, hata kukuombea dua hana uwezo, lakini wewe una uwezo wa kumwombea dua. Sasa hii akili iko wapi? Unakwenda kumwomba mtu ambaye hana uwezo. Afadhali ikiwa hai unakwenda kiubinadamu, unaweza kumwendea, nisaidie bwana na matatizo, niombee dua hivi na hivi, lakini yuko katika hai, lakini yeye shakufa. Sasa yeye anahitajia kwako wewe msaada, sio wewe hitajia kwake.
Mungu anasema hataki kushirikishwa. Sasa mimi nikisema simu hii nimepata kwa Mungu na Mtume na Sheikh Ahmed,
Ujue kutumia lugha. Mtume hayupo, lakini Mwenyezi Mungu yupo na huyu aliyekupa yupo. Sasa ya nini kumshirikisha mtume pale?
Ile nilifikiria kwamba Si Mungu akanijalia, Mungu ni Mungu na mtume na Sheikh Ahmed ndio
Usiseme kwa laiti kama mtume yuko hai pale akakusaidia kukuombea au nini, ni masala nyingine. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa. Sasa yani ni katika ile usema kanijalia Mwenyezi Mungu na mtume. Unajua jambo hili ni hatari sana.
Hayo kusema na mtume imeshazoeleka katika midomo ya watu.
Ushafahamu jambo la hatari hili.
Ni kosa.
Kosa taban. Kanijalia Mwenyezi Mungu kupata hii kwa kupitia kwako wewe. Na ile thumma inaweza kuwa unaweza kusema unaweza kuzungumza kama Mwenyezi Mungu kanijalia kunipa kitu hichi kwa kupitia kwako. Usifahamu?
Hilo nitalisema wakati upo mbele yangu, lakini sasa haupo mbele yangu sasa.
Huko mbele yako.
Niko peke yangu.
Mwenyezi Mungu kanipa hii simu, kanijalia kunipa hii simu kwa kupitia kwa fulani. Haina haja sasa kumtaja mtume wewe. Usifahamu? Haina haja kumtaja mtume. Taje Mwenyezi Mungu na ndio aliyokujalia, lakini kaipitisha zile asbabu tuziheshimu. Kuna sababu ya yule mtu kukupa, lakini mtume yuko wapi? Sasa ni hatari wewe alikupa ni Allah subhanahu wa ta'ala, halafu
Hapa itakuwa nimemshirikisha.
Yapo ikawa hatuwezi kusema neno kama unamshirikisha, lakini lugha kama hii tusitumie, ni lugha ambayo inatuletea hatari. Maanake kama itakuja akida kama hii haatakidi Muislam, lakini kama inakuwa kakupa Mwenyezi Mungu na mtume, mtume hayupo. Laiti kama yupo mtume, unafahamu, ukasema Mwenyezi Mungu kanipa kwa kupitia kwa mtume, kakupa yeye au kakuombea mpaka mtu mwingine akakupa, enda kuwa masala nyepesi. Lakini sasa katika kutimia kuzungumza kwako wewe usiseme kwa kumshirikisha mtume na Mwenyezi Mungu. Hapana, sema Mwenyezi Mungu kanijalia kunipa hii simu kwa kupitia kwa fulani. Hiyo moja. Au kasema alhamdulillah, mimi fulani kanipa simu. Sasa yale ukaacha yote yale, kwa sababu ipo, huwezi kuikanusha. Huyu asende kupa isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii unaatakid, lakini hukutamka. Lakini akida lazima iwepo katika moyo. Aha, kwamba kakupa simu ile, yule kakupa ile simu, lakini uwezo wake ukitaja usipotaja, ile ni kitu kinaingia tu, hata usipotaja. Fulani kanipa simu bwana mimi.
Na haki ya kushukuru yule aliyonipa. Yule alionipa na haki ya kushukuru.
Wala haki kumshukuru. Man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Ikiwa hukushukuru watu, basi Mwenyezi Mungu mshukuru, kwa sababu yule aliyekupa yule kajiumba yeye, hakujiumba. Kajiruzuku yeye, hakujiruzuku yeye, kaumbwa na Mwenyezi Mungu na kile kitu kapewa na Mwenyezi Mungu. Hii kitu kiko wazi, si umenifahamu? Hii kitu kiko wazi, ukitaja usipotaja.
Sio unafahamu? Ukitaja fahuwa, usipotaja basi inaingia tu. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al 'aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, dammir a'daka a'da ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.